Katika kijiji kimoja tunapatana na mvulana kwa jina Elly, mzaliwa wa pili kwenye familia ya watoto sita. Si eti alizaliwa akiwa salama alafu maumbo haya akampata. La hasha, hii ndiyo hali yake tangu kuzaliwa kwake. Kwa Elly kimelea hicho hakijamnyima tabasamu katu, kwani anaamini hiyo ndio hali yake sawa. Anasema utanashati wake ni wa kipekee na sio kulinganishwa na mtu yeyote. Alipoanza kutupa historia ya maisha yake, Elly anasema hakuwahi tambua kuwa yeye yupo na kimelea usoni hadi hapo alipojiunga na shule ya msingi siku ya kwanza. Anasema wanafunzi wenzake walimcheka sana shuleni, na hiyo basi kumfanya kujiona mnyonge na asiye na dhamana tena duniani. Kuanzia hapo alichukia sana shule na baadaye kukataa shule, lakini anasema wazazi wake walizidi kumlazimisha kurejea shule, kwani walimfunza elimu ndio ufunguo wa maisha. Elly alipokubali kurejea shule tena, alijikubali na akaamua kuishi na wanafunzi kama jinsi alivyo. Kwa sasa Elly anasema anaendelea na masomo yake vyema, huku anasema ndoto yake ya maisha yatatimia. Elly alitueleza masaibu ambayo yamemkumba wakati anapelekwa kutibiwa kwenye hospitali za umma, na anasema amejaribu kutibiwa ila hali imekuwa jinsi tu bado ilivyo. Madaktari wanamshauri kuenda kwenye mahospitali ya nje ya nchi, kitu na ambacho yeye na familia yake hawaliwezi. Anaomba usaidizi kwa yeyote ambaye anaweza kumsaidia, kwani anasema pia yeye anaweza omba awe kama wale watu wengine. Hii imekuwa ni historia ya Bwana Elly. Ungana nasi tena wakati mwingine. Naitwa Daniel Kihoro.